Jepesi kuwaleta wanawake hawa wote humu ndani kama hatujatumia nguvu ya ziada ya kuongea na kuhakikishia baadhi ya mambo kwamba yataenda kutendeka. Na sisi kama Safeman Organization tunaamini Wizara ya Maendeleo ya Jamii ndiyo mlezi wa NGO zote, lakini ndiye mlezi hasa wa wanawake. Kwa hiyo nipende kabisa kukuomba hawa wanawake siku ya leo watoke na matumaini makubwa zaidi ya yale ambayo nimewaaminisha mimi mpaka kuja mahali hapa. Natamani kukusimamisha uje sasa uongee, lakini natamani kidogo, yani kama dakika moja hivi, nyimbo tu nzuri, yani mamangu akae sawa, nyimbo tu nzuri ya kumfanya mamangu asimame, anyoshe gauni yake vizuri mpaka anafika hapa, dakika 2 zitakuwa zimefika.
Na watuhumiwa wanapata kile wanachostahili. Kwa hivyo tujitahidini kushirikiana kuhakikisha tunampa rais wetu amani na utulivu na nchi yetu kuwa na salama na amani. Ombi la tatu ni kupata maeneo ya kuendelea mradi ya kilimo na ufugaji kama sehemu ya utafsiri na maono ya Mheshimiwa Rais ya Mapinduzi ya Kijani. Ombi hilo pia nimelikubali. Ni kuombeni tu tuhangaike kwa pamoja. Mtapoona hapa panafaa, basi tuleteni ili tuweze kupata hati miliki na kufanya kazi zetu bila ya bughudha yoyote. Ndugu wageni waalikwa, kama nilivyoeleza awali, serikali hususan wizara ipo tayari kushirikiana nanyi katika utekelezaji wa afua zenu, na ndio maana mimi niko hapa leo. Na mimi kila nikiona wanawake wamekusanyika kwa pamoja, wanataka kuleta maendeleo, basi sisiti kuja. Na ndio maana sikutaka kupumzika, akasema leo Jumapili, nimechoka, sitokuja. Tena nimetoka Kilimanjaro, nimefika Dodoma saa 6 usiku. Na leo nikasema nikamalize shughuli yetu. Wanawake ndo sisi. Kama sisi hatujajiwezesha, hakuna mwingine ambaye atatuwezesha. Lakini pia sasa hivi kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais amejitolea mwenyewe kwenda kujiandikisha katika kijiji chake na kitongoji chake. Naamini wanawake sote hapa tumekwenda kujiandikisha. Na hii ndio fursa ya kizalendo ambayo kwenye kijiji chako au mtaa wako utamchagua yule unaona huyu kiongozi wangu sahihi, ambaye matoka yangu atanisaidia na yatatekelezeka. Kwa hivyo kina mama wenzangu, uchaguzi upo tarehe 27. Tujitokeze kwa wingi. Naamini sasa hivi mmejitokeza wengi kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za kina mama. Na hii ndio inatupa fursa na mnampa nguvu Mheshimiwa Rais pale anapokuwa na nafasi zake, anajua kuna mwanamke fulani anajitolea kufanya hivi, yupo katika uongozi, anahamasisha wanawake. Basi katika zile nafasi zake mwenyewe moja kwa moja anakuwa anapata nguvu za kututeua na kuwa wanawake wengi katika kuongoza nchi, na wanawake ambapo tunatoa fursa, tuna mamlaka ya kutoa amri mbalimbali na ili tuweze kujitegemea. Kwa hivyo kina mama tujitokezeni kwa wingi, lakini pia tujitokezeni kwa wingi 2025 katika uchaguzi ambao unaokuja. Na kinara wetu tunajua Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, ni mama. Maendeleo anayofanya mnayaona yote ambayo Mheshimiwa Rais ukimpelekea jambo, ukimwambia Mheshimiwa hili lina maendeleo kwa Tanzania, basi hatukatalii. Kwa hivyo tuibue mambo yaliokuwa mazuri, Mheshimiwa ajue kwamba kuna jambo hili wanawake wa Tanzania wanalitaka na litawaletea maslahi kwao, basi tumpelekeni.
Mama yetu mwelewa, mama yetu mzalendo, mama yetu ambayo mama hana chuki na mtu, mama yetu mpole, msikivu. Nani kama mama? Naamini nyote hapa tunafuata nyayo za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, na tukifuata nyayo hizo basi wengi tutafanikiwa. Kuhusu nimesema mengi wa ndugu zangu waalikwa, wanawake wenzangu, vipenzi vyangu ambao leo mmekuja hapa kwa kupendeza. Naona nyote mnang'ara. Nimpongeze Mheshimiwa Mwenyekiti hapa kwa kuchagua sare nzuri, lakini ndo kama unajua mambo ya kike, na mimi leo nilikuwa nije na sare yangu nipendeze, lakini fundi kanitenda. Na nilikuwa naona kwenye magrupu, mimi fundi kanitenda na kusikitika, lakini na mimi nimetendwa bwana. Nimeshuka ndege, nimefika nyumbani, nachukua nguo yangu nivae, imenikatalia. Nikasema basi alama ipo. Kwa hivyo ndo mambo yetu, tufanyeni, ndo mafundi na sisi wanawake tuna mengi. Kila design ya mishono tunataka sie. Laiti ningemwambia nitobolee shingo nafikiri ningekuja nayo. Nashukuru sana, lakini hapa mheshimiwa mwenyekiti hapa ameniomba niwe mlezi wa taasisi hii, na mimi nimekubali. Mlezi oye! Kina mama oye! Wanawake oye! Nani kama Save Women Organization? Tunaweza, hatupingwi, hatutikisiki, kazi iendelee. Kwa hayo machache jamani, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimefurahi sana kwa uwepo wenu na kukutana na nyinyi, na nitaendelea kufurahi. Mwenyekiti, isiwe leo tumekutana kwa siku moja tu, upange na siku nyingine tushereheke, tufurahi, na tunapoondoka hapa tukapange yale malengo ambayo tunayohitaji na kuona kwamba malengo yapi tunayapa kipaumbele, basi tufanye maandiko. Wapo wadau wengi sana ambao wanaweza kusaidia jumuiya hii, taasisi hii na ikanufaika, lakini kuwe na maandiko na malengo ambayo tumejiwekea. Bila ya kuandika au malengo tukiwa tunasema kwa mdomo hatutofanikiwa. Lakini naamini taasisi hii tuna wataalamu wote ambao tunayaweza mambo haya na tutafanikisha. Na mimi kama mlezi basi nitakuwa nasisitiza. Nikiona msiletewe yale maandiko nitakusisitiza kwenye grupu, nitaingia, jamani, yale mipango yetu vipi, mbona tumelala? Naamini tutaamka, na tukikutana tena tutakuwa tuna malengo mazuri ambayo tumeyapanga kwa ajili ya mwendelezo wa taasisi yetu hii ya Save Women Organization. Kwa hiyo machache, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawatakia kila laheri, na natamka rasmi kwamba nipo tayari kuzindua taasisi hii ya Mwanamke